Ni bayana kwamba maafisa wa umma wanaodai hongo kutoka kwa wananchi ili kuwahudumia sasa chuma chao ki motoni, kwani wataadhibiwa.
Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki alisema afisa yeyote wa umma atakayenaswa atashtakiwa kwa mujibu wa sheria.
Kindiki alisema hayo alipozindua makao makuu ya kaunti ndogo mpya ya Elang'ata Owase na kumteua naibu kamishna wa kaunti ama wa kwanza wa kaunti hiyo ndogo.
Wakati wa kumteua naibu kamishna wa kwanza wa kaunti hiyo ndogo na uzinduzi wa kaunti ndogo ya Elang'ata Owase katika kaunti ya Kajiado, waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki alichukua fursa ya kuwapongeza maafisa wa umma wazalendo na wanaojitolea kazini.
Na ndiposa nawavulia kofia wale wote ambao mnafanya kazi ya usalama. Ni kazi ngumu sana. Wakati kila mtu ameenda kulala, sisi macho yetu iko wazi.
Hata hivyo, aliwaonya wale wanaotumia nafasi za kuwadanganya wananchi na kudai rushwa ili wapate huduma za serikali.
Huyo mwananchi hana mbele hana nyuma, ni mama, labda ni mjane, labda ni mtoto yatima, labda ni kijana wa bodaboda. Na wewe mtu mzima, afisa wa serikali, uko pale, uko barabarani pale na unanyanyasa mwananchi. And where there is a government fees to be charged, it must be fees which is gazetted and fees which is paid as a tax to the treasury of the Republic of Kenya.
Wakenya wamehimizwa kushirikiana na maafisa wa serikali katika utekelezaji wa majukumu yao. Yusuf Far, Darubini.